Sasa hilo ni swala ambalo kila mara hutokea. Ukaambiwa wewe bwana, hawa ni mibabe, wana mapesa eh? Obviously kwa sababu Mheshimiwa Sharif Nassir, mtoto wake anakuja na ile farasi kwamba alikuwa na baba yake alikuwa mbele yake pale kwenye ile area ndogo ya majengo ikiitwa Mvita, sio Mvita kwamba ni leo yote ile. Kwa hivyo anajulikana, anaonekana. Unaona, ukimwangalia mtu kama sio mheshimiwa, hajakuwa mheshimiwa bado, mfanyi biashara Suleiman Shahbal, hii ni mara yake ya tatu ya kujaribu kuingia kwenye hichi kinyang'anyiro.
Mfanyi biashara Suleiman
Ameweka a lot of investment ndani yake. Hata unamwona pia kwenye social media anashuka anapeana pesa kwa wanawake wamepanda matatu, unaona. Kwa hivyo ukiangalia na wengine walikuwa kwenye msukumo huu na msukumo ule. Mimi nimeingia kwenye hichi kinyang'anyiro si kwa sababu ya kuleta show wala kuleta sarakasi wala kuleta mtikisho. Nimeingia kwa masala ya kuprovide experience yangu niliyoigather miaka yote haya, na kama mtoto wa pale, ile hisia unayohisi kwamba watu wamenyongeka only because hatujajaribu kupanga mambo yetu, kukumbuka kwamba lazima tutekeleze ukatiba. Na ukiangalia kwenye hizi commission zote nilizofanya ilikuwa na heavy dose of involvement of the people and their problems. You are there to solve people's problems. Orientation yangu ni hiyo, na sijajitokeza hadharani, maanake ukiniambia hujajitokeza ni kwamba hujapita na caravan, hujaweka magoma, hujaleta pachanga ile, hujaanza kusambaza zile Na kukata kata zile.
hauja launch, Na kukata kata.
Ukiniambia kwamba wako mbele yangu na kwamba wanajulikana kwa mambo hayo, nitakuuliza swala moja. Katika huku kujulikana kwao na huku kwenda na mbio zao walizoenda, wameleta ama wameelezea ama wamenadi sera zipi? Wameweza kuzungumza na mwananchi kwamba shida zetu ni hizi na hivi ndio tutakavyozitatua. Na ukumbuke ground imechange. Watu saa hii fikra zao haziko on our typical politician ambaye atakuja kunadi promises na watu wanaziangalia wanasema haya mambo yote ya promises haya tushakupitia, wewe tupe chetu uende uangalie bahati yako. Sisi tunafanya kazi mashinani, tunafanya kazi na groups za kijamii, tunafanya kazi na generational equity, tunafanya kazi sehemu zote na tuna waenzi watu na kuhakikisha kwamba wao wanakuja on board, na tunajaribu kubadilisha fikra za watu kutoka kwa haya mambo ni yale yale mpaka kuleta mambo ya kwamba tubadilike. Na katika falsafa zetu tunazoziendeleza kwenye ground ni kumwonyesha ule mwananchi in very graphic terms, hii hali uliokuwa nayo wewe ni a direct result of bad governance. Kama ni katiba ina masuluhisho ya mambo yote haya, pengine hutakuwa from 1 ukafika 10 immediately, lakini unakwenda 1 2 3 4 5 6, lakini shida ni utawala mbaya, na inatokamana kwa sababu mulifanya ile give me and I give you. Mulikwenda pale watu wakawaletea ule mkoba wao na zile promises zao na mukazipokea, halafu baadaye hukutumia fikra vizuri, ukaona hawa ndio watu, ukafanya experimentation na wao, ukaona kwamba hali ya maisha yako yanaendelea kudorora. Leo Mombasa hii is on its deathbed.